Msamaha wa kodi. Tumenunua sukari ambayo tunayo nchini zaidi ya bilioni 800 kwa sukari ambayo tunayo tayari. Tumepoteza kodi kwa sababu wenye viwanda hawezi kufanya biashara. Kwa hiyo kodi tunayokusanya kwenye viwanda hatuwezi kuikusanya. Alafu mimi mnategemea mbunge wenu niliyewaapia hapa kwamba naenda kuwapigania. Leo hii mnaenda mnakosa matibabu. Nikamwambia wenzangu, sasa kama leo mnaweza kusamehe bilioni 580, ilishindikana vipi kuweza kuwasamehe wagonjwa wa figo wakatibiwa bure? Nikawaambia lingine, nikawaambia hata ile ya Kisesa oye, Kisesa oye, Kisesa oye. Nikawaambia kwa mfano ndugu zetu ambao wanafariki, wakishafariki zile gharama zile zilipwe na serikali. Hata kama alikuwa anadaiwa pale hospitali, si ameshafariki? Mwenye mgonjwa amemleta mgonjwa, anataka mgonjwa wake apone, ameenda kufia hospitali. Kwa nini si serikali tusibebe hiyo gharama? Ni shilingi ngapi? Tufanye namba, ni shilingi ngapi? Tuwasamehe hawa. Nikaambiwa hatuwezi kuwasamehe hawa, serikali haina hela, tuna changamoto kubwa ya mapato. Lakini huyo wa sukari ameweza kusamehewa, kasamehewa kodi, bado wananchi wananunua sukari 3,500, 4,000, wengine mpaka 5,000, na msamaha wa kodi ulishatolewa. Lakini pia tumekuwa na mambo mengine ya muhimu ambayo tungeweza kuyasamehe hayo, lakini tusingeweza kusamehe hiki kitu ambacho sisi hakitupi faida ya moja kwa moja. Unaposamehe kodi, lazima uisamehe kodi ambayo inawapa maslahi wananchi wako, na mwisho wa siku uweze kukagua na kuona kwamba nilipotoa msamaha, je, kodi wananchi wangu walipata sukari kwa bei ile? Walipata kwa bei ile? Hii sukari ya kutoka nje ya nchi ilipofika nchini iliuzwa kwa bei ya 4,000, iliuzwa kwa bei ya 5,000, sawa sawa na hawa wenye viwanda wa kwetu ambao wao wanatozwa kodi ya shilingi 18% kwa bei ya 4,000 ni sawa sawa na 720. Alafu wanalipa service levy ya 3% ambayo ni sawa na shilingi 120, ambayo ukijumlisha yote kwa pamoja 720 jumlisha 120 unapata 840 kwa kilo moja. Kwa hiyo sukari ya ndani, wenye viwanda wa ndani wanapouza sukari wanalipa serikalini shilingi 840. Sukari ya kutoka nje inapoingia ndani imesamehewa kodi. Kwa hiyo hata hiyo 840 na yenyewe inaisha mfukoni mwa watu. Nikasimamishwa vikao 15 kwa maana ya siku 15 kutohudhuria Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninajua wapo watu ambao anaweza asihudhurie bunge akaenda kwenye shughuli zake tu, ni mwakilishi wa wananchi, bungeni hayupo hata kwa mwezi mzima, hata kwa mwaka mzima, na wala haijalishi kutokuwepo bungeni. Lakini kwa nini hizi siku 15 zinauma kwa kiwango hicho? Kwa nini hizi siku 15 zinauma kwa kiwango hicho? Tumeapishwa na wananchi, tumeapishwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeapa kwa Biblia, kila mtu kwa imani yake, ili tuwatetee hao Watanzania wanyonge, ili tuwatetee hao Watanzania maskini, ili tuwatetee wananchi hao kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo sio swala la mzaha tena tukiwa bungeni kwamba linaweza likawa swala la lele mama katika kufanya maamuzi. Ndio maana nikasema baada ya kusimamishwa bungeni siku 15 na mimi kutokuridhika kwa kusimamishwa bungeni kwa makosa ya kusingiziwa na kwa kuonewa, nikaamua kwenda mahakamani na nitaendelea kusimama kuhakikisha kwamba hii kesi niliyoifungua, ambayo nimeifungua kesi dhidi ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumshtaki mahakamani kwa kuniondoa bungeni kwa kunionea na kinyume cha sheria. Hiyo ndio kesi namba 1 nimeifungua mahakamani. Lakini kesi namba 2 nimemfungulia kesi Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba, Mkurugenzi wa Bodi ya Sukari, Mkurugenzi wa Kamishna wa TRA, pamoja na makampuni la kampuni la Italy, kampuni la Zenji, kampuni ya Yaseri, kampuni ya Mohamed Enterprise na mwanasheria mkuu wa serikali kwa makosa yafuatayo. Moja, kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachohitajika nchini na kusababisha madhara makubwa kwa Watanzania. La pili, kutumia makampuni yasiyoruhusiwa kisheria kuagiza sukari kuja nchini. La nne, kutoa misamaha ya kodi ambayo hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria na yenye upendeleo, lakini pia inayotupotezea mapato kama taifa. Kwa ujumla, watuhumiwa wangu hawa wote ambao wako 9 wanatuhumiwa kwa makosa niliyoyataja na wameshafikishwa mahakamani na tayari kesi tutasimama tarehe 28 mwezi huu, na tayari mawakili wangu mpaka sasa hivi wamejifungia, wamejitolea mawakili wa kusimamia kesi hizi mbili. Kesi ya Mpina dhidi ya Spika kumwondoa bungeni, kesi nyingine niliyoitaja ya uagizaji wa sukari kiholela ambayo inaenda kuumiza uchumi wa nchi yetu. Tunaenda kupoteza zaidi ya trilioni na tumepoteza zaidi ya trilioni 1.54 trilioni. Haya matrilioni sijui ni yatamkaje, kwa sababu bilioni moja ni milioni 1000. Kwa hiyo bilioni moja ni sawasawa na milioni milioni moja, yaani milioni mara milioni ndio unapata trilioni moja. Kwa hiyo Watanzania katika hili wamepoteza zaidi ya trilioni 1.4. Sasa mimi kama mbunge wenu, haya yote niliyaona, nimeyafanyia utafiti. Mimi ni mtaalamu wa fedha, tena sio wa kubahatisha. Ninazijua namba, sina sababu yoyote ya kumsingizia mtu, na ndio maana hata ukiangalia mambo yote ninayoyasema, mkaguzi mkuu, mkaguzi wa hesabu za serikali CAG akija kukagua yale niliyosema mimi, anakuja kusema vile vile. Kwa hiyo sibahatishi katika kutengeneza namba, sibahatishi katika uhasibu wangu, sibahatishi katika financial analysis, sibahatishi. Nawaambia hiki nilichokisema nina uhakika nacho, na ndio maana nikasema hawa nawapeleka mahakamani, na nawapeleka mahakamani baada ya kuona kwamba bungeni sikusikilizwa. Mimi nimepeleka tuhuma ya watu waliolisababisha taifa hasara kubwa ya trilioni 1.54, badala yake nikaenda kufukuzwa. Sasa badala ya hawa ambao niliokuwa na watuhumu wakachunguzwa, makosa yao yakafahamika, nazungumza nini? Kama mimi Mpina mwongo, basi uongo ungejulikana. Kwa nini niondolewe bungeni? Kwa nini niondolewe bungeni? Mimi niliapa, niliwaapia wananchi hawa, nikabebeshwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini haikutosha, nikabebeshwa Biblia ya imani yangu na Mungu wangu. Siwezi kuwa mnafiki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndiyo maana nikasema kesi ziko tatu, nyingine ni wakulima wa Kilombero, mliwasikia wakisema wananiunga mkono mimi, ambao wanaenda kupinga mswada unaoruhusu uingizaji holela wa sukari ndani ya nchi. Sasa hizi kesi zote mawakili wote 100 sasa hivi nimetoka nimewaacha Dar es Salaam, wanaendelea kujinoa wakisubiri kesi itakuwa tarehe 28 na tutasimama, na mimi nitakwenda kila mahala kuhakikisha kwamba safari tuliyoiamua ya kusaka maendeleo ya wananchi yanafikiwa. Nini mnaniunga mkono?
Baba, uko mgongoni kwetu.
Naamini mnaniunga mkono, kweli si kweli?
Kweli si kweli? Kwa hiyo tutaenda mahakamani, tukitoka hii mahakama hii tunaenda nyingine, tukitoka hiyo tunaenda nyingine mpaka
Heshima ya Mpina katika taifa hili ni kubwa. Watanzania wanajua namna anavyofuatilia, namna alivyozungumza kwenye standard gauge, namna tulivyopiga zile fedha, namna alivyozungumzia kwenye ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumepoteza zaidi ya bilioni 227 kwa sababu mkataba uliisha. Mpina alipiga kelele, hakuna kilichofuatiliwa. Sisi kama Watanzania na mimi kama mzalendo namba moja katika taifa hili, tunamtia moyo Mheshimiwa Mpina, endelea kulisaidia taifa hili. Tuna kila kitu, uongo ndugu zangu? Tuna kila kitu. Kwa nini tuendelee kuteseka wakati mali zote tumepewa, madini tumepewa, pamba, tuna kila kitu, kila kona. Madini karibia 80% na kitu Tanzania nzima. Uongo si kweli? Ndugu zangu, hatuna budi kumuunga mkono Mheshimiwa Mpina kwa kazi kubwa, kwa uzalendo wake, kwa utayari wake, kwa heshima anayojengea taifa hili la Tanzania. Na Kisesa taifa hili mmeliheshimisha, kwa sababu Watanzania kote mikoa 31 wana, kwa sababu ya heshima mlioitengeneza, na ndio maana wamefahamu Mpina leo. Isingekuwa Kisesa, Mpina wangemjua wapi?
Naitwa Stefano Shimba Joseph, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sauti Mwanza, nasoma pale sheria. Ni katibu wa Friends of Mpina, group la Friends of Mpina. Tumeamua kuyafanya haya yote ndugu zangu kutokana na kuona ndugu yetu anafanya nini katika kutetea maslahi ya taifa letu. Tumeona amesacrifice maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Tumeona amesacrifice muda wake kwa ajili ya Watanzania. Ukiangalia leo historia aliyoiweka Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ni historia kubwa sana, na ndiyo maana vijana tumeamua kusimama upande wake na tunaenda na Mpina. Kisesa oye!
Kisesa oye! Luhaga Mpina oye! Luhaga Mpina oye! Ndugu zangu, nipende kutambua uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa bunge, mbunge wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Sio mbunge wa Kisesa tu, ni mbunge mpaka Afrika Mashariki. Mpina oye!
Kwa majina naitwa Judith Bukumu, niko Mwanza. Kwa niaba ya Friends of Mpina kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, ninamshukuru sana kwa ajili ya mkutano huu alioufanya leo. Nadhani kila mtu ameona na ataamini kweli Mpina ni baba wa Tanzania, sio wa Kisesa tu. Naomba baba uendelee, kazi iendelee kama kawaida. Mungu akubariki Mheshimiwa Mpina.
Ninaitwa Lilian Masatu Wanjala, ni Friends of Mpina. Mama ni jeshi kubwa, tunaamini Mpina hawezi kushindwa. Jamani wamama, mimi ombi langu ni moja tu kwenu, tumuombee Mheshimiwa Mpina. Tusichoke wamama, tuombe. Huyu hawezi chochote bila maombi. Tuombe, tuamke usiku, tuombe, tumlie Mungu ili Mama Samia Suluhu Hassan apate majembe kama Mpina.
Kwa jina naitwa Patrick Makoe Ndeka kutoka kata ya Bukundi, ni katibu kata wa Chadema kata ya Bukundi. Leo ni mara yangu ya kwanza kusema CCM oyee. Sijawahi kutamka neno hilo, natamka kwa sababu ya Mpina, kwa sababu ni friend. Mpina, wewe ni mbunge wa Tanzania nzima. Kwa sababu za kuhofia, huwezi kushindwa mahali popote, majimbo yote yanakutegemea. Kama kuna mtu anaona kwamba Mpina hawezi kuwa mbunge, popote utakwenda wewe ni mbunge. Kilio hiki tunasikitika wote. Nimetoka Bukundi sasa kwamba acha nimuone Mpina. Na jana niliahidi kwamba mimi nitaenda kuona Mpina. Mpina, nakutakia kila la heri, karibu Bukundi.
Kata ya Bukundi tunasema tuko pamoja na Mpina. Uchaguzi mdogo umetokea tarehe 19, nikamuona Luhaga Mpina.
Na timu yake. Cha kusikitisha, hakuangalia sura, alikanyaga kanyaga na nyani, na mimi alikanyaga nikiwemo. Nilikuwa mgombea udiwani katika SD Wazalendo.